3 mstari ule wa 24 nitaanza kuyasoma maandiko ya Bwana kama ilivyoandikwa kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema, ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadreza, kweli ee mfalme. Akajibu akasema, tazama, tazama, mimi ninaona watu wanne nao wamefunguliwa. Na cha ajabu anachoendelea kusema Nebukadreza mfalme, wanatembea katikati ya moto hali hawana madhara. Bwana Yesu asifiwe. Unajua lengo la moto ni kuleta madhara. Anawaona wanatembea, kitu ambacho sio kawaida, kwa sababu mimi ninavyojua wewe kwenye moto ungekimbia. Lakini anachoendelea kustaajabu ni kwamba kwanza alitupa watu watatu, yeye anaona watu wanne, lakini aliwatupa wakiwa wamefungwa, yeye anaona wamefunguliwa. Lakini chengine cha ajabu, watu wale baada ya kukimbia kutoka kwenye moto wanatembea katikati ya moto, tena hawana madhara yoyote. Na sura yake yule wa nne, sio mimi nayesema, ni Nebukadreza anaeleza kwamba na sura ya yule wa nne ni mfano mwana wa miungu. Kisha Nebukadreza ndivyo anasema katika mstari wa 26, akaukaribia moto mdomoni mwa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraki, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu hawa hawatoki kwenye moto, endelea kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wengine waliopewa maono ya ndani kabisa, Bwana Yesu asifiwe, ambao mimi haijaandikwa ya Biblia, lakini kuna watu waliopewa maono nasema walikuwa wakimsifu Bwana kwenye moto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndipo Shadraki, Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto. Mstari wa 27 ndipo maandiko anasema, na maamiri, hawa ni maamiri jeshi, watu wenye nyota zao. Bwana Yesu asifiwe. Na manaibu na maliwali na mawaziri walikuwa wamekusanyika pamoja, wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Ndipo mstari wa 28 Nebukadreza akanena akasema, no, na ahimidiwe. Na ahimidiwe nani? Ahimidiwe Mungu wa Shadraki na Meshaki na Abednego, yeye aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la nani? Neno la mfalme, na kujitoa miili yao ili wasitumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe. Mstari wa 29, sio mimi nasema, Nebukadreza ndio anazungumza maneno haya. Basi mimi Nebukadreza naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyu Mungu wa kina nani? Wa Shadraki, Meshaki na Abednego, watu wao watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu awezaye kuokoa namna hii. Na mstari wa 30 ndipo anazungumza anasema, Kisha mfalme akawakuza Shadraki na Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maneno haya tuliyoyasoma ni maneno ambayo hayakuwekwa kwenye kinywa cha Nebukadneza kwa kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa ni moyo wa kupenda, kwa sababu maneno haya yametokana na mageuzi yaliyofanyika. Yapo mageuzi yaliyofanywa kwenye akili, kwenye imani, kwenye mtazamo wa Nebukadneza, na yeye kama mfalme akiwa na maliwali, akiwa na mawaziri na manaibu waziri pamoja na maamiri jeshi wakubwa, aliamua kugeuza sheria na maneno yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwanzo katika Danieli 3 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inazungumza Nebukadneza alikuwa ni mtu wa namna gani. Biblia inazungumza Nebukadneza alikuwa ni mtu wa imani gani? Alikuwa ni mtu mwenye mikazo na misimamo gani juu ya imani na juu ya nchi yake? Lakini tunaanza kuona upande wa pili wa Nebukadneza unatofautiana na ule upande wa kwanza. Maana upande wa kwanza ulikuwa ni huu. Biblia inazungumza katika Danieli 3 mstari wa kwanza ya kwamba Nebukadneza mfalme alifanya sanamu kubwa ya dhahabu. Huu ndio upande wa kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Nebukadneza katika ule mstari wa pili katika Danieli 3 akatuma watu kuwakusanya mawaziri, manaibu, maliwali, makadhi, watunza hazina, mawaziri, mawakili na wakuu wa wilaya ili wahudhurie katika siku ya uzinduzi wa ile sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mtu wa kuwa wa imani pamoja na Shadraka, Meshaki na Abednego. Huyu hakuwa ni mtu pamoja na usemi wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapoona kuna kauli zimebadilika, ni kwa sababu kuna watu wanaojielewa walisimama upande wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona kuna wakati mfalme Nebukadneza anazungumza maneno mengine, anafika sehemu anastaajabu, anawaambia mawaziri, anawaambia manaibu waziri, anawaambia maamiri majeshi wakubwa, anawaambia wakuu wa wilaya, anawaambia nyinyi mnaona nini? Maana mimi sioni kama nilivyokuwa ninaona mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninataka nizungumze na mtu mmoja mahali hapa, vile ulivyo ni kwa sababu haujaona sawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Siku ukiona sawasawa na Bwana akakufunulia sawasawa, hautaendelea kudumu katika mwenendo unaoendelea, hautaendelea kudumu katika imani unaoendelea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndivyo Nebukadneza alivyotendwa. Lakini kwa sababu gani? Kulikuwa na watu watatu wanaojielewa. Bwana Yesu asifiwe. Watu watatu walio mashujaa na hodari, kama vile neno la Bwana linavyozungumza katika kile kitabu cha Yoshua 1 ule mstari wa 7, nitasoma mpaka ule mstari wa 8. Anasema uwe hodari tu, tena uwe shujaa na ushujaa mwingi, usiangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Angalia kutenda, uwe shujaa na hodari, angalia kutenda sawa sawa na sheria zote alizokuamuru mtumishi wangu Musa. Usiache kwenda mkono wa kushume au mkono wa kushoto, upate kufanikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke, haleluya, kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana.
Moja kati ya vitu vinavyokosekana leo ni mashujaa na watu hodari wanaoyaangalia maneno ya Mungu na kuyatenda vile vile yalivyoandikwa, wasiende kushoto wala wasiende kulia. Bwana Yesu asifiwe. Wao wanaangalia kama vile Yesu alivyomwambia yule mwanasheria alipomjaribu katika ile Luka 10 mstari wa 25 tuliyosoma mpaka 28. Maana mwanasheria huyu alimjaribu Yesu akimuuliza, Mwalimu, nifanye nini ili nipate kurithi ufalme? Yesu akamjibu akamwambia, katika Torati yenu imeandikwaje na wewe unasomaje? Mwanasheria akafunua akamwambia, imeandikwa hivi na mimi nasoma hivi. Akamwambia, basi fanya hivyo ilivyoandikwa na hivyo unavyosoma, nawe utaishi. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunachokosa ndani ya kanisa ni Wakristo walio waaminifu, walio tayari kuyafanya maneno ya Mungu kama yalivyoandikwa na kama wanavyosoma, na wakaenda kuishi, kwa sababu wengi wamekufa kiroho. Biblia inasema una jina lililo hai lakini umekufa. Una jina. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua kwamba umekufa, parapanda iliye sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua umekufa, parapanda ikilia sasa hivi, kuna watu hawatanyakuliwa, wako ndani ya kanisa hapo ndani ya kanisa, lakini hawatanyakuliwa, hao ni wafu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wale ni watu ambao hata mawazo yao sasa hivi ni machafu, wanachokiwaza sio mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inazungumza katika Danieli 3 ule mstari wa 4, ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kila kabila, wa kila taifa, lugha, mmeamriwa hivi, kila mtakaposikia zikipigwa hizo panga, vinubi na namna nyingi za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadreza. Mstari wa 5 ndio unasema aliyoisimamisha. Mstari wa 6 Danieli 3 wasema, na kila mtu asianguka, pamoja na maneno mengine yanazungumza, na kuabudu, atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru. Huyu ndio Nebukadreza. Imani yake, msimamo wake, mwenendo wake, serikali yake alisimamisha hivyo, na huyo ndiye alikuwa Mungu wake. Maana Babeli haukuwa mji ambao unamjua Mungu, walikuwa na miungu yao. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Lakini tunaanza kuona ya kwamba Nebukadreza anakuja kutangaza tangazo tofauti kabisa, tangazo ambalo ni la ajabu. Katika Danieli 3 mstari wa 28, Nebukadreza akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake awaokoe watumishi wake waliomtumainia, wakaligeuza neno la mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunahitaji Wakristo watakaogeuza maneno ya ulimwengu, watakaogeuza misimamo ya kishetani iliyo katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na watu ambao, mwangalie Nebukadreza anasema, waliogeuza neno la mfalme, waligeuza neno la mfalme. Mfalme alisema tuabudu sanamu, wao wameligeuza sasa, wanasema wote tumwabudu Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaojitoa miili yao ili wasimwabudu. Unahitaji uhodari na ushujaa Katika Kristo na katika imani. Na ndio maana Biblia haijaficha, imeweka wazi kabisa ya kwamba watakaoingia mbinguni wanyonge, wasio hodari, waoga. Biblia imezungumza, sio mimi. Wewe kama ni mwoga, huendi mbinguni. Wewe kama ni mnyonge, huendi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na unyonge sio wa kuogopa mbwa, maana nyumbani na mtu mpaka anaogopa hata paka, anaogopa na panya. Mende akipita, Bwana Yesu asifiwe, anaogopa. Sio uoga huo, uoga wa kulisimamia neno katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Woga wa kutosimama kwenye neno, yaani wewe ukiona kuna neno na kuna upinzani, umesimama kwenye neno, unapata maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Unasema maneno yako ili kulipisha neno, unaamua kwenda kushoto au kulia ili uogope kulitimiza neno kama lilivyoandikwa. Biblia inazungumza katika ile Yoshua aliyosema uwe hodari tu. Bwana Yesu asifiwe. Na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na yale yote yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Mimi na wewe tunahitajika kuwa hodari na mashujaa. Shadraka, Meshaki na Abednego leo wanatufundisha ya kwamba wao waliangalia neno la Bwana, maana neno la Bwana lilisema usiwe na miungu mingine ila mimi tu, wala usiabudu miungu mingine. Na wao wakaona iko amri ya mfalme ambayo imesema ya kwamba uabudu sanamu. Hapa kuna neno la mfalme, hapa kuna neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na wanaona kabisa ya kwamba usipolitii neno la mfalme kama ilivyoandikwa, Bwana Yesu asifiwe, ni kwamba utatupwa kwenye tanuru. Na kitu cha ajabu ni kwamba mfalme huyu alisema, hakutaja saa, alisema popote, yaani hata ukiwa barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiwa barabarani, ukiwa sokoni, uko kwenye daladala, ukiwa pahali popote, ukisikia tu vinubi, filimbi, zumari na namna ngoma zinaanguka pale pale sujudu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu angesema saa 6 kuna walokole wajanja, kwa saa 6 wangejifungia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa yeye hakuweka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inaweza ikakukuta huko ndio stendi yako hapo zumari na ndivyo ambavyo kina Shadraka, Meshaki na Abednego. Maana wakati mwingine filimbi, zumari na namna nyingi za ngoma ziliwakuta wakiwa ofisini, wenzake wanaanguka, wenyewe wakasema sisi hatuanguki. Wakasema Bwana Yesu asifiwe. Waliheshimu amri ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Wakapigwa tena, wakafikiri kwamba vijana hawajaelewa, wakapigiwa tena nyingine. Wakati mwingine inakukuta nyingine huko sokoni kabisa, watu wote wanaanguka, wanaliabudu sanamu, wewe umesimama. Bwana Yesu asifiwe. Na imeandikwa ya kwamba ambaye hataliangukia sanamu na kuliabudu atatupwa katika tanuru la moto. Wanahitajika Wakristo ambao leo wako tayari kulitii neno la Bwana kwa kuyatoa maisha yao, wako tayari hata kufa. Na ndio maana Nebukadneza anasema waliitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine yoyote wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Ni mara ngapi leo unakutana na maneno yanakwambia usifanye hivi, na ni neno la Mungu, lakini wewe unaangalia mazingira, unaona mazingira kwa akili zako zilivyo finyu, unaona mazingira haya na hili neno kama vile Mungu alikosea. Bwana Yesu asifiwe. Unasema kwa mazingira nilionayo sasa, naona kama vile hili neno ngoja nilipishe kidogo niende kulia, halafu baadaye ndio nitarudi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi Biblia inasema usiseme uongo? Ni mara ngapi unadhani kuna siku imepigwa kengele inasema saa 6 ndio itakuja uongo?
Uongo ulikukuta wapi ukazungumza uongo? Ni mara ngapi Biblia inasema usizini? Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi Biblia inakuonya juu ya dhambi, lakini je, umekuwa shujaa na hodari ukaiambia yale mazingira yanayokulazimisha kutenda dhambi, ukasema mimi niko tayari kutoa hata mwili wangu kwa ajili ya huyu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sitaenda kushoto wala sitaenda kulia. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza kuitoa miili yetu kama vile tunavyozungumza ujumbe ambao neno la Bwana limetupa katika Warumi 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili, yanasema basi ndugu zangu, ninawasihi kwa neema yake Mungu, itoeni miili yenu iwe sadaka na dhabihu iliyo hai, takatifu, yenye kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana. Shadraka, Meshaki na Abednego waliitoa miili yao. Kuitoa miili yako wewe kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya Yesu Kristo ni kuhakikisha kwamba unaitimiza neno la Mungu kama lilivyo, pasipo kuangalia mazingira yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na jinsi ambavyo ukisoma hawa vijana ninaowasoma mbele zako hapa, walikuwa na mambo kadha ambayo mimi niliyaona. Moja ambalo ninaliona baada ya matukio haya, ukisoma katika Danieli sura ya 3 mstari wa 8 na ule wa 12, baadhi ya Wakaldayo wakakaribia wakaleta mashitaka juu ya Wayahudi. Mstari wa 12 wakasema, wako Wayahudi kadha wa kadha wamepeleka mashtaka uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli. Walikuwa na vyeo katika wilaya ya Babeli, yaani Shadraka, Meshaki na Abednego. Watu hawa, ee mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu. Mashtaka yakapelekwa, maana walionekana. Bwana Yesu asifiwe. Walionekana wakifanya hivyo, na walionekana kwa sababu gani? Filimbi, zumari, mazeze na ngoma za namna mbali zilizopigwa, wao hawakuanguka na kumsujudia ile sanamu. Walisimama wakamtukuza Mungu wao, wakasema tuko tayari ya kufa hata kuingia katika hiyo tanuru. Bwana Yesu asifiwe, ili tuweze kumtumikia Mungu. Ninajiuliza leo, wewe ni shujaa wa kutimiza neno la Mungu? Wewe unajishuhudiaje juu ya nafsi yako? Ni mara ngapi neno la Mungu linakukataza juu ya dhambi mbalimbali, lakini wewe umekuwa ni mtu wa kwanza kuzitenda na kuzifanya? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kinachokosekana leo katika dunia leo ni watu watakaogeuza ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kanisa limekosa nguvu? Angalia, jiangalie wewe mwenyewe jinsi maisha yako yalivyo na jinsi ulivyo. Je, ulimwengu umekugeuza au wewe umeugeuza ulimwengu? Ni vitu ambavyo lazima uangalie, maana leo Wakristo wengi wamegeuzwa na ulimwengu, wameliacha neno la Mungu, wameamua kufuata maneno ya ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninasoma Matendo ya Mitume 17 mstari wa 6, anasema na walipowakosa, haleluya, wakamkokota Yustino na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa mjini, wakapiga kelele wakisema, watu hawa waliopindua ulimwengu wamefika huko nako. Walikuwa wanawatafuta kina nani? Walikuwa wanawatafuta watu waliopindua ulimwengu. Shadraka, Meshaki na Abednego walipindua ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwepo watu wengine ambao Matendo ya Mitume inatuelezea baadhi ya mitume Kina Paulo na wenzao waliogeuza ulimwengu. Lakini mimi nataka leo nikwambie ya kwamba Shadraka, Meshaki na Abednego ni vijana ambao waliupindua ulimwengu. Ni kwa nini waliupindua ulimwengu? Ni kwa sababu walikataa kupelekwa na sheria na amri na namna dunia inavyoenenda. Wakasema tutamsikiliza Mungu na kuyatii yale tu ambayo Mungu ameagiza na wala si kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza na wewe ambaye inawezekana uko shuleni, lakini kwa sababu ya mazingira ya shuleni, kwa sababu ya mazingira ya wale wanaokuzunguka, marafiki zako, umeacha kusimama kwenye neno, umeangalia mazingira na wewe umegeuzwa na ulimwengu na wala wewe kumgeuza. Na wewe ambaye uko kazini, inawezekana uko kwenye biashara, inawezekana uko sehemu yoyote ambayo Mungu amekuweka. Hata Shadraka, Meshaki na Abednego alikuwa wamewekwa katika maeneo, baadhi ya maeneo. Angalia mashitaka waliopewa. Bwana Yesu asifiwe. Mashitaka yanakuja yanasema katika Danieli 3 ule mstari wa 12, wanasema wako Wayahudi kadha wa kadha waliowekwa juu ya mambo ya wilaya ya Babeli. Walikuwa ni wafanyakazi, ni watu watumishi katika wilaya ya Babeli, walikuwa wamewekwa kuwa wakuu katika baadhi ya mambo, lakini kule kule walipokuwepo waliamua kugeuza ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haihitajiki kuwa mchungaji wala nabii wala mtume, Bwana Yesu asifiwe, ili kugeuza ulimwengu mfuate Yesu Kristo. Pale ulipo kazini, pale ulipo shuleni, pale ulipo nyumbani, pale ulipo kwenye biashara, mahali popote, ukasimama kwenye neno la Mungu, Bwana Yesu asifiwe, utaugeuza ulimwengu na kujua ya kwamba yuko Mungu anatakiwa kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukianza kusubiriana wote tuwe wachungaji, itasubiri muda mrefu. Shadraka hakuwa na madhabahu, hakuwa na kanisa, walikuwa wamewekwa kuwa wakuu wa baadhi ya mambo katika wilaya ya Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kule kule wakasema tutaubadilisha ulimwengu. Ni kwa nini wataubadilisha ulimwengu? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya kauli hizi mbili ambazo ninataka nikwambie ya kwamba Nebukadneza aliamuru dunia nzima. Ukisoma vizuri, kama una papara Biblia katika kitabu cha Danieli, utagundua ya kwamba Nebukadneza alikuwa anatawala majimbo 127 katika dunia hii, toka Asia, Bwana Yesu asifiwe, na mashariki ya mbali mpaka Afrika, ukaenda mpaka katika nchi ya Kushi, utakutana kwamba alikuwa anatawala kote. Na ndio maana alipotoa amri, Bwana Yesu asifiwe, katika ile Danieli 3 mstari wa 4 anasema, ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kila kabila na taifa. Ina maana kulikuwa na watu wa mataifa mengi na kila lugha, kulikuwa na lugha nyingi, mmeamuliwa. Alitoa amri ya watu wote katika utawala ule wa majimbo 127 sawa sawa na nchi 127, ya kwamba watakaposikia kila eneo, na ndio maana walikuwepo wakuu wote wa wilaya, wakuu wote wote wanadai, ili amri itolewe kwa watu wote na mataifa yote, kwamba amri hiyo wamwabudu Mungu mmoja tu aliyesimamishwa kule Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walikuwepo vijana watatu katika ufalme wote huu ambao wenyewe walisema hatutatembea na amri hii, wakaugeuza ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Leo angalia jinsi ulimwengu ulivyogeuzwa, walokole jinsi wanavyovaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ambavyo wanaenenda, jinsi ambavyo wanatembea, hatumuoni Mungu katika maisha yao, hata ndani ya ndoa zao tu. Bwana Yesu asifiwe.
Achana na huko nje, hata ndani ya ndoa tu. Yawezekana mke wako hakushuhudii mema, yawezekana mume wako hakushuhudii mema, yawezekana hata watoto hakushuhudii mema, ya kwamba wewe hata ndani ya nyumba yako tu umeshindwa kugeuza hata fikra za mke wako, umeshindwa kugeuza hata fikra za mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Utawezaje kugeuza ulimwengu kama walivyofanya Shadraka na Meshaki na Abednego? Hii ndio ujumbe ambao Bwana anataka, ya kwamba mimi na wewe tumewekwa ili tupate kugeuza ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna gani utaugeuza ulimwengu? Kwa namna ambavyo umesimama na kwa namna ambavyo unatembea na kwa namna ambavyo unaishi. Yote hizo zimewekwa ili kupata kueleza ulimwengu ya kwamba wewe ni mtu wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika ile Danieli 3 mstari wa 29, basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila, amri inabadilishwa kwa sababu kuna watu wamegeuza. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kila kabila na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyu Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanya jia, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka nikwambie ni kwamba tu Biblia haikuweza kuzungumza, lakini mimi naweza kukwambia kutokana na maneno haya ni kwamba ile sanamu iliyotengenezwa ikawekwa pale lazima ilivunjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maneno haya ya kwamba Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego ndiye alikuwa Mungu ambaye hata Nebukadneza mwenyewe anamwabudu. Ndiye alikuwa Mungu ambaye aliwaamuru hata wale maamiri jeshi, mawaziri, maliwali pamoja na wakuu wa wilaya na watu wote wapate kumwabudu. Kwa hiyo sanamu ile ilivunjwa, maana haina kazi tena. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninachojaribu kuangalia ni nafasi yako katika kugeuza ulimwengu, na kama umeshindwa kugeuza ulimwengu au kugeuza watu katika familia yako tu, inawezekana wewe ni baba, umeoa, unaye mke, unaye watoto. Yawezekana wewe ni mtu uliyewekwa katika nafasi fulani kwenye biashara, Bwana amekupa upendeleo, au inawezekana wewe ni mtu fulani maofisini. Bwana Yesu asifiwe. Pale ulipowekwa, kwa namna gani umebadilisha mienendo ya ofisini kwenu, mienendo ya nyumbani kwako, mienendo ya kwenye ndoa yako, mienendo ya familia yenu, ili wote wapate kumjua Mungu unayemwabudu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ili wasiache desturi zile walizozoea za ulimwengu na ambazo ni machukizo, waweze kumgeukia Mungu. Ni nafasi gani unayoifanya wewe?